Hao ndo watu ambao wametukusanyisha usiku wa leo. Mmoja akae huku, mmoja akae huku, nikae kati kati. Hatari jamani, leo ni siku special kabisa, siku azimu, siku ambayo baadhi ya watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu. Tarehe 30 ya mwezi wa 6 2024. Mwezi wa 6 mmeenda kuufunga kitofauti.
Yeah, ndio kabisa. Yes, baada ya safari ndefu ya mahusiano, si unajua mahusiano yana mambo mengi.
Naam. Kabisa.
Kwa baada ya safari ndefu ya mahusiano sasa tumeamua kuhalalisha sasa kuwa mke na mume.
Rasmi.
Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Haikuwa rahisi kwa sababu unajua ujana una mambo mengi.
Kabisa.
Kufikia maamuzi ya kuoa sio jambo dogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa uwezo wake, siku ya leo imefika na tumeoana. Mimi na furaha kwa kweli.
Furaha kweli kweli.
Yep.
Na unaonekana una bashasha mpaka kuzungumza yenyewe, yani inakupa tabu. Umepata mwanamke mzuri kweli kweli.
Wallahi ni mzuri.
Ni mzuri.
Wallahi ni mzuri.
Ni mzuri kweli kweli.
Usiongope, ni mzuri.
Nini kimekuvutia hasa kwa binti huyu na ukasema kwamba anafaa kuwa mama wa watoto wangu?
Abduli, vitu vingi sana. Kitu cha kwanza, unajua sisi katika dini yetu ya Kiislamu, kitu cha kwanza tunaangalia ni swala zima la mwanamke aliyeshika dini, anayejua dini.
Naam. Naam.
Dini anaijua. Cha pili ana hofu ya Mungu, lakini cha tatu ana heshima.
Ana heshima
Alafu mengine anafuata ni mzuri, mwenye busara na mengine mengi. Ndio.
kabisa. Katika uzuri ambao anao mke wako, nini ambacho unakipenda hasa kutoka kwake? Sura, jicho, pua, lipsi, shepu yake, nini huwaga kinakuchanganya hasa unapomuona?
Wallahi mimi kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
Kimoja tu brother.
Mimi kila kitu kwa kweli.